Kuovatekia kushoto, pakia abiria waliozidi idadi ya abiria unatakiwa kupakia. Mbona wewe usemi? Sasa sisi tuna program za elimu, utoaji wa elimu. Hatuwezi kuwakwepa, hatuwezi kuwakimbia, sisi ni wajibu wetu. Lakini shida nyinyi mnaikimbia sheria. Kwa mfano hapo wangapi ambao hawana leseni? Nyosha mikono.
Ambao wanaonyosha tusiogope.
Ambao hawana leseni.
Nyonyosheni.
Kwa sisi nia yetu ni kuwasaidia mpate leseni kwa njia ambayo ni kwa urahisi, kwa sababu wengine waoga, anadhani atadaiwa pesa
Ala. We. Nyosha, mbona hujanyosha?
kwamba ni hutoki hapa bila leseni. Si kama unanielewa? Leseni kuipata ni rahisi na tulifanya mpango mzuri na wii. Sasa sisi tunataka nyie muende vizuri. Wengi ni vijana wadogo, mnajitafutia riziki, lakini nataka ufate sheria inataka nini kuhusu wewe na matumizi yako ya barabara, wewe na chombo chako cha moto ambayo ni bajaji nzima kiasi gani. Sasa wengine kila tukija wao ni kukimbia. Sasa utakimbia mara ngapi? Wala usikimbie. We kuwepo, sema changamoto yako tukusaidie kuitatua. Lakini wengi wanakwenda vizuri. Tuna wachache ambao sio wasikivu siku zote. Sasa tukianza operation jamani, usitolame, usilaumu. Kwa ambao hamna leseni, mwenyekiti, anza kufanya huo mchakato.
Ndio. Nishaanza kuandika majina.
Wenzao walienda mafunzo na naamini leseni wameshapata.
Wale washapata.
Sasa ambao bado wote wajiandikishe, tutatumia mfumo ule ule. Inaweza ikatokana sisi tukatoa ufadhili, tukatoa wafadhili wadau. Tunajua kipato ni kidogo. Awi? Kwa hiyo nataka sisi kila mmoja afate sheria kwenye muda ambao unatakiwa. Sisi tumeshaanza? Tumeshaanza. Kwa hiyo hakikisheni hilo mnalifanya. Unajua tukija hapa sisi hatuji kufanya usanii, sawa? Kwa hiyo wewe usifanye usanii. Wewe usifanye usanii. Sisi tukija tunakuja tunamaanisha kwamba tunataka hicho kitu kitekelezeke. Sasa mpaka tukufuate ni upendo wa aina gani? Ningeongea tu labda kwenye vyombo vya habari, nimekaa kule kwenye majukwaa nikamaliza kwamba ambaye hataki atajijua, lakini tunafuata mpaka kwenye maeneo yenu. Awi? Kwa hiyo nataka sisi mtekeleze hayo ambayo tunawaelekeza. Mwenyekiti, simamia vizuri. Lakini mimi hapa ni shuhuda. Kila siku hii njia mnaziba. Uongo? Unapoziba njia hii tunaita ni sehemu ambayo wanapita kila mtumiaji wa hii sehemu ya kupita. Iacheni wazi kila siku. Na tukasema tutakachokifanya sisi tukawa tunakuja hapa, umeziba njia tunakurekodi tu. Tukisha kurekodi ina maana hutafanya kazi. Utakuwa umetumia ile eneo vibaya ambavyo haitakiwi. Kwa hiyo kisha kama nafuata misingi ambayo inatakiwa kufanyika. Hapa msimamiane wenyewe.
Tuko katika zoezi la ukaguzi wa vyombo vya moto, sawa, wa lazima. Kwa maana tunahitaji mlete vyombo vya moto katika kituo cha polisi kwa ajili ya ukaguzi. Ila kuna wakati mwingine naweza nikaja na mkaguzi wa magari maeneo haya haya, tukakagua, tunakupa control number, unalipia. Baada ya kukuta chombo chako kina nini? Kina ubora. Kwa kama chombo kina ubora, tutakupatia stika ya usalama barabarani ambao utachangia gharama ya ukaguzi shilingi 2000 na utapewa control number, unalipia kwa wakala NMB ama kwa kutumia simu yako. Ukiona leo unataka kupiga mambo yako, usipige wakati unaendesha chombo cha moto. Lakini pia unaweza ukapiga alafu ukaamka nazo. Kwa hiyo kuna unywaji wa kiasi, si ndio? Maana kuna mwingine akipiga usiku hata asubuhi ukimpima bado yuko hoi. Kwa hiyo usitumie kilevi ukaendesha chombo cha moto nini?